Na mimi pole, nimeomba msamaha kusema hii. Oh, Kenya kila mtu amechanuka. Na Kenya kuna mtu mjinga. Na kama wewe ni mjinga, hama Kenya enda Uganda. Uganda bado unaweza pata waziri wa fedha baada kwa nyumba ya nyasi, lakini sio Kenya. Kenya kila mtu ni mjanja. Watu sio wajinga. Oh, mimi kama Omosh nimekuwa upinzani from 1963. Nimesema mio moja kama 1 hour, nilianza kwa upinzani from 1963. Ah, bwana siwacha niongee. Hadi 2025 nimechanuka. Or 2024. Nilichanuka last year. Na venye nimechanuka last year, ukikubali nitarudi chini, sitarudi. Oh, Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Na Raila asimami tena. Asimami. Na tuna deni ya mtu. Hatuna deni ya mtu leo, hatuna. Ukisimama simama at your own risk. Hatuna deni ya mtu. Tukipenda tutapiga. Kama tutaki hatutapiga. Jukwaa ya rais bado hatutaamua. Raila akisema kwetu ni Raila, kwetu ni Raila nasema ni lazima Raila. Ilunya tuko na ID moja. ID yetu ni moja. Na inasema jina moja peke yake. Jina ya Raila Amolo Odinga peke yake, hiyo ndio ID yetu. Nimesikia watu wanaongea. Oh, Ojwang amekufa. Ni sawa. Ni mtoto wetu na tunapanga kumzika venye tunazikaga hao wengine, na itaisha tena. Tusahau. Si juzi tu tulisahau ya Ong'ondo Were, si juzi tu. Haikuwa hatukuwa tumesahau sana sana. Tena ingine. Ndio tuone tunakufa zaidi. Tuone tutoke kwa serikali. Oh, mimi najua in 2027 Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Ground sio mzuri sana pia vile. Ground sio mzuri sana vile vile. Na Raila bado pia hajaongea. Na 2027 sio Ruto, ni Raila. Raila akisema ni Ruto. Oh, nakuambia free. Upende usipende, utapiga kura. Na hiyo si tafadhali ya utapiga.
Giza dongo.
Ujue watu sio wajinga. Na ningependa kuambia governor wa Nairobi Johnson Sakaja, sasa hii nimeona uko na party yako, jina ndio hujaipea, lakini
Dong' onego iwuo gi jok. Mjukuu. Jok manogoyo content mokwongo. Godo.
gunzi hiyo ni yako, hiyo ni party yako, gunzi ni party yako, na logo ni rungu. Ongea upigwe. Mavijana kulinda jiji na majenzi na magunzi. Oh, hii Kenya ni ndogo, na mkiwachwa mpigane. Uliza Israel kitu kinafanyika saa hii huko Kenya. Baadaye si tunasikia vizuri, hata sisi tunaumia. Na kama watu wanaongea mambo ya Ojwang, tuongee tu mambo ya Ojwang, si ati tunadanganywa. Endeni maandamano kwa haki ya Ojwang, tukifika town Ruto must go. Wamechange.
Wewe unatoka kwa nyumba ukijua nataka justice ya Ojwang. Lakini ukifika town imechange. Ruto must go. Hao ni magunzi. Umemdanganya akitoka. Naenda justice kutafuta justice ya Ojwang. Akasema ni bas, hiyo ni kitu ya maana, wacha niende. Lakini akifika town ati Ruto one time utapiga mdomo wake unapigwa ngumi. Sikudanganyi, utapigwa ngumi. Hapo ndio vita inafanya nini? Itaanza. Kama ni maandamano ya Gen Z, museme leo naye ni maandamano ya Gen Z. Musiseme Ruto must go. Hiyo nayo mtapigwa na magunzi ya Sakaja. Justice, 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 justice. Baba Ojwang anacheka tu. Fanyeni nishibe. Na nimesikia watu wengine, mtu pia mwenye amekoma akili, hakuna ndevu, amekaa tu chini, ati anaongea kuhusu kifo ya mtu, ati kumbavu wewe. Mtu yani mtoto yake amekufa, hajazikwa. Umechukua microphone unaongea. Hata yeye after kuzika mtoto wake apigwe na gari akufe. Nasema ulipita class 8. Unaongea nini hizo? Unaongea nini? Kama kuna kitu kuongea kwa mimi, simu nyamaze. Kifo ya mtu anakuja kuongea kwa media. O William Samoei Ruto, o Kenya ni mbaya lakini sio mbaya zaidi. Ni vitu moja moja ndio mbaya. Na kuna venye pia watu pia wana complain, wewe pia wanasema hata wewe umechukua kila kitu. Wewe ni CS ya agriculture, wewe ndio sijui wewe ndio wa health. Inatuchanganya. Ikifika 2027 mimi naumia, wewe pia unaumia. Ikifika maandamano wao waendi, ni sisi tunaenda. Kuna maandamano Karen, tunatumika. Masaa ya maandamano waendi, ni sisi tunaenda. Wewe unapewa 500 na rungu. Angalia maisha yako. Mimi nichukue 500 na rungu, wacha nikufe njaa. Utapigwa na jinsi kama utapigwa na jezi. Mkipote mtu town analinda jiji, piga amalipo 500.
50 bob.
Unatumika aje? Hivi na sio yetu. Ni hao wakubwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanakutumia. Mbona hawaendi maandamano? Usiona maandamano ya wabunge hautawahi ona. Usiona maandamano ya magavana wako kwa barabara, Ruto must go, Ruto, hautawahi ona. Ni nyinyi mnatumika. Wewe endi hata hii kifo ya Ojwang sio kitu ya maana sana, imetoka tu yani mtu anataka aone Ruto aone enye kuna ubabi kushinda mwingine. Ojwang pia alikuwa weak, mwalimu kapigwa 1 2 kesi kabaki. Wewe ulikuwa yani wewe ulikuwa unachukulia kama kitu normal tu, nimshike nimgonge kidogo na arudi Homa Bay, mwanaume katoka. Wewe ndio Ojwang. Nimeambiwa nikupige. Walipiga Ojwang na Ojwang hajaisikwa. Yaani kidogo tu Ojwang alienda hadi leo hajairudi. Na hawatarudi tena. Ni sisi tunatumika vijana. Wao ni maandamano wao.
Anakupia 500, anachukua gari yake. Bodyguard mwenye ako hivi amemweka katikati. Ukienda huku utapigwa bwana, unatoka. Mheshimiwa anapita, anaenda kwa nyumba yake, anachukua TV,
Na wifi.
anachukua mtoto yake na umbwa, anacheza nayo, chukua remote, chiwawa yake yako, mtoto yake, daddy, look, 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 look this one, look this one. Sasa unakimbia, daddy hawatakufa. Anapiga mtoto yake, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Anasema basi wajinga wangu wananifanyia kazi vizuri. Kwanza mtu akipigwa sakata anasema ndio, piga ongeza
Ongeza kingine. Ongeza kingine. Ongeza kingine.
500 yake inafanya kazi.
Kazi.
Wanatumika. Wewe unatumika mpaka lini wewe? Utatumika mpaka lini? Ambia mwanasiasa wewe, asubuhi na mapema toa mtoto wako na bibi yako wakae mbele, mimi nifuate. Ama kama sio hivyo, watu sio wajinga. Asanteni sana.